Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady, iko na ukora. This is auctioning the country and the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption, it's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata sasa.
Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali hawawezi sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaput, mambo yako kuisha, mambo yako kuisha, na mambo yako kuisha, na kuisha, na kuisha kabisa. Lazima urudi step kama hata si 10, kama 20 ama 25 nyuma, uangalie ni wapi ndio ulipotelea, kwa sababu hiyo nguvu ambayo William Ruto anatumia ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, ya kutoa Joe Nyutu kwa kiti, ya kutoa Karungo Thang'wa kwa kiti, ya kutoa Senator Methu kwa kiti, hiyo nguvu hapana yake. Sisi ndio tulipigia yeye. Na kama tuko na nguvu ya kupeana, na kama tuko na nguvu ya kupeana, na kama tuko na nguvu ya kupeana, na ile kiti sisi tulikuwa tunaangalia hapa Mount Kenya ni kiti moja, kiti ya Deputy President Rigathi Gachagua. Wakati ulichukua hiyo, hata ingine ukitaka chukua yote, ukitaka tu, ukitaka ya huyu chukua, ukitaka ya yule chukua, ukitaka ya yule chukua. Ile hatutakuachia ni ya watu ya kanisa. Watu ya kanisa wakikupigia kelele, wewe unasema hawajasoma. Siku ile ulikuwa unaomba kura, ulikuwa unasema wamesoma. Sasa wakati umeingia pale ndani, hata mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Nyutu. Ile maombi tulikuwa tunaomba ni kama mtu akiingia pale State House, Deputy President, wakati utakuwa rais, kwa sababu nimesikia maneno hapo utakuwa rais. Nimesikia kabisa utakuwa rais. Ni kama itabidi kwanza uhamie mahali ingine. Hapana, hiyo State House. Hiyo State House mtu akiingia mambo inachemuka, mambo inaharibika, mtu mwenye alikuwa naomba, mtu alikuwa ni Mkristo, mtu mpaka bibi yake ni evangelist, akifika hapo anaua ile watu yake wenye walimchagua. So ukiingia hapo kwanza kaa kidogo, siku kidogo kidogo, kaa huko Mathira, kaa hata Nyandarua, tafuta mahali ingine, tafuta mahali ingine. Ni kama mkoroni iko roho mbaya aliacha hapo ndani ya State House, itabidi tubomoe tujenge State House nyingine mpya, ndio mambo yetu iende sawa sawa.